Ndugu yangu.
Unajua ukiniambia kiongozi ambaye anaongoza alichezea timu gani kwanza?
Nani wewe?
Ah ah.
Ringera.
Eh.
Mambo ya kuchezea hiyo matimu gani hizo?
Ingekuwa
Hizo kila mtu
Sasa
tunazingatia hizo vitu za tulichezea wapi, hatungekuwa hizo vitu.
angekuwa analia, ingelikuwa anazingatia mambo ya kuchezea timu gani, Nick Mwendwa angechaguliwa. Maana yake hajachezea timu yoyote.
Eh. Sasa achana na hata huyu Nick Mwendwa, huyu waziri wetu mcheza akicheza mpira.
Bila Mohamed alicheza mchezo wapi?
Sasa Kenya tunafanya vitu substandard bwana. Hivyo tu.
Sasa ndio maana nakwambia kwamba mashabiki hawajaingia uwanjani huenda kutokana na watu 15,
Ati mipangilio.
Mambo ya COVID achana nayo.
watu ambao waliteuliwa 15 hawajakaa ofisini vizuri.
Na mbona wajasema kuwa hii mechi iahirishwe kwa sababu hawajajipanga sasa? Mbona hawangeahirisha hii mechi?
Mechi imeipigwe kwa sababu ni mechi ya kufuzu kwa kombe la dunia na ni sharti ipigwe.
Sasa hiyo jopo.
Hiyo ni kitu ambacho inaongozwa na FIFA, lazima ipigwe.
Safi kabisa mtazamaji wangu, naona kwamba kidogo hapo tumeweza kuketi sana, kuchukua muda mwingi kuanza kuangazia swala la mashabiki kuweza kuingia uwanjani, maana unajua kwamba mashabiki wako pale uwanjani hakika ni changamoto vile kupatia morali wachezaji wako pale uwanjani, na sasa kama ni tuko nyumbani ni uzalendo. Kwa hivyo najua kwamba wakati mwingine kama tutakuwa tunapata mechi zingine ambazo zitakuwa kuja pale baadaye baadaye, najua kwamba mashabiki watakuwa wanafanya kuruhusiwa ili kuweza pia kuweza kujiliwaza, kuweza kushabikia timu yao, kuonyesha uzalendo katika timu yao, na kuhakikisha kwamba pia tunaandikisha matokeo mazuri, maanake pasi mashabiki pia kidogo na kwamba soka kama mchezo unakosa ladha. Kwa hivyo najua kwamba shabiki ako pale, mambo itakuwa bomba kabisa. Hata hivyo kumbuka kwamba mechi hii ni mechi yake ya mwisho ya Engin Firat. Akitamatisha hii huenda akakanyaga mkeka. Sijui Oscar Wesonga. Firat ukiwa unaangalia piga mechi tatu. Piga mechi mbili, mechi tatu, mechi mbili. Piga na Mali hapa kwa kule akatupiga 6. Tukakuja pale nyumbani akatupiga 1 mtungi.
Naam.
Ameenda kule akapiga sare.
Naam. Ameenda pale Kampala Uganda?
Unaona kwamba kama alikuwa akapiga sare. Ukiangalia anaweza zidi, anaweza ongeza kandarasi ama aondoke.
Sasa kandarasi hata inaenda wapi? Historia inazungumza. Kusoka historia inazungumza. Engin Firat yako pale anaendeleza historia yake ambayo sisi tulikuwa tunaijua. Sasa kitu gani kigeni chenye ataleta hapa? Hata kama ni muujiza, Yesu hata arudi leo ama kesho. Engin Firat huyo, tuachane na yeye. Tuchukue mkufunzi ambaye anatoka, anajua kitu cha kwanza, anajua wachezaji wa Kenya, kitu cha kwanza. Anajua mila na tamaduni za Kenya.
Lakini unajua kwamba Firat hajapoteza mechi yote.
Unaona? Sasa hajapoteza na mila, kule kuvana na Mali hata matokeo tulibebana na magunia.
Hiyo ilikuwa kidogo, hiyo ilikuwa mechi ya kwanza. Unajua kama mechi ya kwanza, hata kama wewe mechi ya kwanza mkufunzi mpya, wachezaji wageni ndio huwafahamu. Kidogo utafanya kutapatapa.
Sawa, hiyo ilikuwa mechi ya kwanza, ya pili.
Alafu mechi ya pili, mechi ya mwana Uganda. Hiyo hapo kidogo nasema kwamba alikuwa amepata ushindi. Ni masiara yake mtuza lango, Brian Bwire.
Alafu lakini sasa unajua, Lucky, labda hujaketi kwenye darasa ya ukufunzi, unajua kikosi kinapopoteza mkufunzi amepoteza. Kikosi kinaposhinda wachezaji ndio wameshinda.
Lakini sasa
Hiyo ndio sasa ndio soka.
unajua bwana, lawama
Na maana kisorea kidogo tu, kisorea Firat tutamuuliza sawa,
Lakini Oscar Wesonga,
historia ni mbaya ndio, lakini ukiangalia sasa hivi
tumekupatia miezi mbili, umetuletea pointi ngapi?
unajua Oscar Wesonga, wewe unajaribu kuweka Firat kwa timu ya taifa ambayo alikuwepo Moldova ya watu 2,000. Na hii Kenya ina wachezaji wengi zaidi.
Sasa hiyo ndio sasa hatuwezi mlinganisha na Nigeria ambayo iko na watu wengi kwa sababu hakuwa Nigeria, alikuwa Moldova.
Unataka kunitajia nani? Nani unajua mchezaji kutoka Moldova? Unajua
Tunatumia Moldova kwa sababu gani? Hapo ndipo alipoandikisha historia yake mbaya ambayo sisi tunaijua.
lakini ukiangalia pia ameingia humu nchini, hata kama tungekuwa na coach mgani angepigwa na Mali kwa sababu hiyo ni kitu ilikuwa ina
Mali kupigwa nakubali, mimi nakubali, lakini Mganda kutoka sare humu ndani Kenya.
Nasema siara yake.
Aya.
Tumetoka na Uganda msare mara ngapi humu nchini?
Sara mara ngapi?
Aya, tumetoka Uganda kwao, tunatoka sare.
Dakika ngapi tulifunga bao?
Aya, Mrwanda.
Ngoja kwa dakika ngapi tulifunga bao? Dakika ya 89.
Lakini
Masiara yake mtoza lango Brian Bwire.
hapo huwezi kulaumu coach.
Hapo utamlaumu kocha namna gani?
La hasha, mimi sijui mlinda lango, sijui nani, mimi naandikisha kuwa Harambee Stars walitoka sare.
Utamlaumu kocha ndugu yangu? Ukisema kocha kama amepanga kikosi ovyo, unasema kwamba kikosi ilivyo, lakini
Kikosi sasa alikiburura pale wakati wa Mali.
achana mambo ya bali. Tunaongelea mechi ya Rwanda, mechi ya Mganda.
Hiyo ilikuwa mechi ya kwanza, hajajipanga.
Mechi ya kwanza hajajipanga, maana uliona kwamba chini ya dakika 6 ameanza kufanya mabadiliko. Kidogo unaona kwamba pia hiyo pressure. Umepewa kazi mara ya kwanza.
Sasa Lucky, kama mechi ya kwanza hujajipanga na umepewa mkataba wa miezi miwili ambapo utacheza mechi kama 4, mechi ya kwanza hujajipanga, mechi tatu. Sasa hizi mechi tatu utajipanga kweli?
Lakini
Oscar, wewe upewe timu ya taifa Harambee Stars uipange kwa mara, yaani umefika leo, umekaa wiki moja kwambia tupange timu.
Ati unaambia kikosi, sitapanga.
Utapanga?
Kwa sababu gani?
Utapanga kikosi ambacho kikosa mechi.
Sitapanga kwa sababu gani? Nitaambia naibu mkufunzi apange hicho kikosi.
Ndio hivyo.
Kwa sababu sijakuwa hiyo mwingiliano, sijajua wachezaji kidogo, historia background kidogo, ujue Onyango anacheza kushoto kulia, mahali penyako. Anapiga shughuli ama apigi shughuli. Ndio mwe kwenye kikosi. Lakini Gonzalez amekuja nani nani. Unaweka hivyo moja kwa moja.
Oscar Wesonga, kila mtu mwenye unafanya naye kazi kuna wengine hawakutakii. Huyo mkufunzi angeingia kisha amwambie ya kwamba naibu wake wacha anisaidie, huenda angekuborongesha zaidi. Anaweza ufanye upigwe, anaweza chukua hata Olunga amlete huko defense upigwe.
Sasa ni lazima ubambanye. Bambanya wajue ya kwamba wewe ni mkufunzi. Lakini angalia kwa mechi ya pili alifanya nini?
Kwa hivyo mechi ya pili ya sare hii.
Akapiga sare. Mechi ya tatu
Na mechi ya pili tulipigwa moja mtungi na Mali. Si Mali walikuja wakapiga moja. Alafu kwenda tukasafiri juzi tukapiga sare.
Kapiga sare.
Lakini ukiangalia mimi kwa upande wetu kwamba
Lakini ukiangalia kwa mechi ya Uganda alikuwa ameshinda, hiyo ilikuwa ushindi wa 1-1.
alikuwa ameshinda mechi.
Sasa alikuwa, unajua alikuwa, si eti alishinda, alikuwa.
Angepewa muda, apewe muda, ameshinda. Lakini
Hakunanga vitu za past tense kwa mpira.
angalia Mganda akiwa kwao, angalia tu historia na timu ya taifa Harambee Stars.
Naam.
Haijakuwa kwamba Harambee Stars amekwenda pale kisha anapiga Uganda moja kwa moja. Kitu ambacho Harambee Stars tumekuwa tunanufaika nayo ni kutoa sare.
Ken, unajua no, la hasha, unajua ukilinganisha kikosi cha Harambee Stars, kilinganisha na kikosi cha Uganda, Harambee Stars iko na wachezaji ambao wameona mwangaza kitambo sana.
Usinipeleke historia. Najaribu kukuweka kwa historia ambayo ipo.
Mchezaji kama Olunga huko nje anapachika pachika mabao. Tuko na wachezaji ambao wanachezea
Alifanya nini?
Hakupachika goli, alipachika goli hapa.
paka kule majuu.
Watu wengi wamelalamika kwamba apige goli, amepiga goli hivi majuzi.
Piga bao moja. Lakini
Si bao, si bao.
Bao ni bao.
sawa apiga bao moja, lakini kule chini ya dakika 30 anapiga mabao manne matano.
Si bao.
Sasa ndio nashangaa alicheza peke yake ama?
Unajua inategemea na wachezaji ambao unapewa mpira vipi.
Na vile vile tena kwamba hao wachezaji wa kule ni watu ambao wanacheza mara kwa mara. Maana kila weekend wanakutana pale. Lakini hapa mnakutana baada ya mwezi mmoja, miezi miwili, kidogo unapata ile compatibility haipo.
Lakini ingekuwa mzuri kama Engin Firat angepewa angalau kama miaka miwili ama moja. Angalau aonyeshe.
Sasa Ken saizi bado ni mchana, wewe umetumia nini kwake?
Kwa sababu ukiangalia alama
Anametumia nini?
Bado angalia Ken.
ambayo ameweza kufanya. Ndio Arsenal walichukua Mikel Arteta.
Ndio ni mchana, jua linawaka.
Mikel Arteta alikuwa na historia gani? Ameshinda nini? Mikel Arteta ndio akaingia Arsenal.
Usilete hata Arteta kule.
Hamna. Ole Gunnar Solskjaer ameingia Manchester United, ameshinda nini? Hamna. Jose
Sasa wewe tu kweli mpenzi, ngoja
Pep Guardiola, ngoja, Pep Guardiola alichukuliwa na Barcelona, alitoka tu kama mchezaji.
kwanza Ken. Wewe mpenzi wangu wa TalkSport ambaye anakujua wewe King Ken Ndiema mfalme ambaye ana ikulu. Unasema kuwa Engineer Ferrati angeongeza miaka miwili bila haki.
Miaka miwili ama moja.
Nyinyi sasa wewe ni baadhi ya watu ambao mnataka kikosi cha Kenya kififie kabisa.
Kwa nini?
Sasa mtu kama Engineer Ferrati pia unamuunga mkono Ken.
Engin Firat alienda darasa gani? Kwani makocha walikuwa wanaenda darasa gani? Engin Firat alikuwa anaingia na walichukuliwa ana makaratasi
Kwa hivyo
Natumai mtazamaji
ama ana
unasema apewe muda.
anaona.
karatasi ama ana karatasi.
Apewe muda.
Apewe muda.
Makaratasi bwana hata
Apewe muda. Angalia Messi miwili ametoa alama ngapi?
Engineer Ferrati sasa alama na hajasajili ushindi wowote.
Mechi miwili.
Mechi mbili.
Na mabao ngapi ametoa ndani?
Amecheza Messi mbili ametoa alama ngapi?
Ana alama moja.
Wakufunzi ambao walikuwepo
Lakini leo niko sure anapata alama. Kwa hivyo anapata alama 4.
leo kuna alama.
Ati leo
Leo Rwanda huyu anakanyaga. Anapata alama kwa anaokota alama kwa Rwanda hapa.
Harambee Stars saa ngapi?
Saa 10.
Mtazamaji unasikia? Mimi nimesema mimi si hiyo ni like na kile, lakini Harambee Stars toka huko. Ikiwa wamekunyima haki. Haki tu peke yake kutizama mechi.
Okay.
Sasa vitu gani zenye watafanya hapo zenye hautaki?
Kwani wewe kama shabiki wewe ulikuwa unaenda kucheza?
La hasha.
Alafu?
Sinafurahia wachezaji wetu.
Tumekuwa tunaangalia ligi ya EPL imepigwa bila mashabiki na kitu ilikuwa inasonga taratibu.
Lakini EPL
Tumeshuhudia, sio kitu ambacho ni mara ya kwanza inafanyika
Si kwamba ni jambo geni.
kule mambo ni
hapa.
Si kwamba kitu ambacho kinakuja leo hii.
pamba. Kule mambo ni pamba. Lakini hapa hata tu wewe ni mwanahabari lakini utaambiwa ulione paa bwana lango kuu. Wewe ni mwanahabari. Kwani wejui mwanahabari wengi wenye wameambiwa ni wewe umekuja, wewe ni Ken Ndiema kutoka timu gani? Wewe hapana. Vitu zingine tu unataka kudanganya mtazamaji. Unajua huyu mtazamaji tutakutana naye. Atakuuliza King Ken Ndiema, wewe ndio ulisema Engineer Ferrati aongeze miaka zaidi ya miwili.
Engin Firat aongeze kwa sababu ukiangalia matokeo hamna mtu ambaye anamtaja Engin Firat.
Matokeo alama moja na anamaliza na alama 4. Kwanza leo anaokota alama. Leo anaokota alama Rwanda.
Ya nani? Hata Rwanda Rwanda kushinda bwana, hatushindi Rwanda.
Rwanda mechi ya kwanza tulipiga sare.
Tulipiga sare.
Lakini leo anaokota alama.
Na sare ya kipumbavu tu.
Si kipumbavu, mlitoka sare full stop. Hata iwe ya kipumbavu, hata Mganda tu hatukumshinda full stop.
Lakini ilikuwa kipumbavu tu. Oscar Wesonga,
Rwanda, angalia, acha nikwambie, Rwanda matokeo mazuri.
nimekupea mifano hai ambayo umeangalia. Mikel Arteta. Sijui mlimchukua wapi. Sielewi.
Alikuwa naibu mkufunzi mkuu pale Man City, amekuja pale Arsenal, ametubebea
Alikuwa na historia gani?
Alikuwa na historia gani?
FA,
Maana
Alikuwa na historia gani?
amebeba FA.
you are basing on history. What is the good history about Mikel Arteta?
Mikel no, hakuwa amekuwa exposed sana. Juu hajawahi kuwa meneja mkuu.
Aya, Firat amekuwa exposed sana. Mechi mbili yeye amekuwa exposed wapi?
Sasa historia yake inazungumza pale Moldova.
Wacha na historia. Umesema huku angalia historia ya Mikel Arteta. Mbona unaangalia historia ya Moldova?
Kwa sababu gani Mikel Arteta hakuwa ana mamlaka yote ya kikosi?
Hata huyu anajua, even I'm very sure, much I'm 100% sure.
Unajua mtu ukipewa kikosi kizima
Injili Firat pia hapewi mamlaka yote. Maana unajua kwamba huyu ni kwa mkufunzi mkuu, si kwamba unapewa gospel amekuwa pale.
Kwa sababu gani naye ndiye mkufunzi mkuu?
Amekuwa anafanya nini?
Sasa akaona mambo hayaendi mzuri
Kabla mwenyewe angezungumza tungejua vipi?
Amekuwa pale sema kwamba kikosi sometimes wakati mwingine mimi nachagua kikosi, lakini naambiwa kwamba nashurutishwa. Kuna ile mambo ya kushurutishwa inakuja pale. Anashurutishwa kwamba mchezaji fulani lazima akuwepo, huyu aondolewe.
Rafiki yake anasemaga ati tusifanyaje?
Injili Flat ni mzungu haelewi, watu wanaongea Kiswahili pale wanagoroga lugha ya nyumbani hapa. Atajua aje kusema kwamba Olunga leo aanze, Cliff Mumias asikuwepo. Atajua vipi? Atajua vipi ndugu yangu?
Mimi unaona Lucky, nimechoka.
Tuambiane ukweli.
Na unaona soka ya Harambee Stars nimechoka. Na sasa ni Engin Firat. Ken umenigongelea msumari wa mwisho kwenye jeneza. Unasema Engin Firat ongeze miaka miwili. Afanye nini?
Ni mkocha ambaye amejaribu kuonyesha, lakini umesema kwamba makocha wa humu nchini wamekuwa wanapigwa misumari, wanapelekwa hivi, si ndio? Apewe muda afanye, acheze kama coach, ndio utajua kama Engin Firat ni coach ama sio coach. Wewe ulikuwa coach ambaye umekaa na timu yako ya Shiabo, lakini mlipigwa 4.
Nakubali.
Na
Sasa
Haya ni matokeo, nakubali.
umeongoza.
bado uko pale.
Nakubali.
Bado uko pale.
Na umechukua miaka
Na niko na sababu zangu kwa sababu gani tulioshwa.
Na uko na historia. Historia yake inasema nini?
Historia inazungumza.
Ah, inazungumza vitu gani?
Historia inazungumza. Tafuta pale Oscar Wesonga pale YouTube Shiabo Community FC.
Inasema nini?
Historia inazungumza.
Inasema nini?
inazungumza nini?
Kuna vitu ambazo tumefanya.
Unajua
Kama nini? Kushinda kikombe.
Vitu vingi.
ndio maana nakwambia kwamba
No.
Accountability.
nchi na apewe muda. Apewe muda angalau mwaka mmoja ama mbili.
Vaa kiatu chake Engin Firat. Wewe
Tujue
Mimi singechukua hayo majukumu.
umepewa mechi mbili, umeporongo, unasema kwamba uondoke.
Singechukua.
umeitiwa posho.
Kazi si kazi tu.
Utaacha aje? Unaachaje?
Unajua no, katika kazi angalia sana jina lako pia. Laki sisi kuja hapa TalkSport, si ati ni senti. Tunakuja kwa sababu we are passionate with sports. Unaona? Jina letu tunataka likue juu. High profile. Ndio senti zitakuja, lazima zitakuja, lakini kazi ya, lakini unajua ukiweka senti mbele sana, kazi itaboronga, itaharibika.
Si kwamba zitakuja. Muhimu, hiyo ni muhimu. Senti muhimu.
Kwa sababu gani? Utaleta tu mtu yote kwa sababu anataka donge. Ni kitu tu, ati ulete kitu kwa sababu tunatumia tu. Kazi passionate, professionalism ikue. Kazi itakuwa kuntu, lakini ati senti
Oscar Wesonga, wewe ndio umekuwa unatuambia kwamba watu wanatumiwa kama chombo. Engin Firat ametumika kama chombo lakini ametoa alama kadhaa. Apewe muda alafu awachiwe.
Alama moja, si kwamba alama kadhaa, alama moja. Kile unajua anakuta kwa hivyo atakuwa anakuta
Na
Na hiyo ni
alama nne.
naokote sasa, miujiza ipi yenye hajafanya kule Rwanda, kule Kampala Uganda, yenye
alama. Rwanda
Mambo ya
atafanya leo?
alifanya na Uganda.
Kampala kwanza ilikuwa tupate ushindi, lakini masiara yake kwanza mtuza langu mimi kama shabiki wa mpira, mtu kama Brian Bwire, huyo biashara yake iliisha.
Unajua
Yeye aende nyumbani amalize cheza na Kariobangi Sharks kule, let him retire there. Na keti kule kabisa, maana yake unajua kwamba kitu kama hicho, masiara kama hayo, kama alikuwa amewekeza, unajua kwamba wewe alikuwa amewekeza mambo ya kuwekeza pale, match fixing whatever. Because unapata kama 89 minutes surely. Wewe mtuza lango unaweka kwenye kifua, unafanya unadanda ya nini?
Iwezekani. Mtu anatoka pale
Utatoka pale unaachilia unatoa ai.
Unakumbuka Real Madrid wakicheza na Liverpool finali, wakitembea Sergio Ramos akionyesha baba yake kwa Salah akitembea naye dakika 5 za kwanza akimmaliza. Golikipa wa Liverpool alifanya maziara ambapo yani watu wengi pia hawakutarajia. Ni vitu ambazo hutokea.
Lakini
lakini ukiangalia
Tension.
kwake tension gani?
ile uko peke yako, hamna.
Peke yako umepiga mpira kutoka katikati mwa uwanja.
La, laki mimi ndo nakwambia kuna vitu ambazo zinafanyika katika uwanja.
Unaweka gamba la kifua, unatuliza mpira, alafu unangoja mtu akuje umwachie.
Oscar Wesonga, mbona unataka kudanganya leo?
Naam. Si danganya.
Unashabikia aje mlinda mlango ambaye ilitoka mpira
Mpira itoke wapi ndugu yangu?
Sijamtetea lakini
Katikati mwa
ilitoka kwa,
nakwambia.
uwanja.
hata nikio kama ilitoka kwa gola huko.
Nimekuja kama imepoa, akaweka kwenye kigamba la kifua, akatuliza mpira,
Imepigwa.
Naam.
alafu anapoteza poteza muda, anasonga songa nao. Adui anakuja, ai, nilishangaa inakuwaje? Dakika ya 90 bwana, wewe umejua haiwezekani bwana.
Zinafanyika laki. Naweza kupa tena mfano mwingine wa pili.
Wacha bao ilifungwe, ni kona imepigwa na ni 90 minutes, mtu anaruka juu anapiga kichwa mkuki.
Ati kichwa.
Hiyo ni bao ama counter attack. Lakini vitu imepigwa kwake mtoto langu, uchukue tu kushika na hata ungelala chini, alale chini.
Sije
Huyo jamaa alikuwa amewekeza ndugu yangu.
hicho la hasha.
Huyo jamaa alikuwa amewekeza.
Na ule wa Liverpool dhidi ya Real Madrid.
Unajua kwamba ngoja kwa unajua ukiangalia sheria za FIFA, wachezaji wa kule Uingereza hao wamefungiwa hawawekezi, lakini hapa Kenya hawajaweka sheria.
Naam.
Kwa hivyo hao wetu wana uwezo wa kuwekeza.
La hasha, na Zuke Richo Mboni katoka, si ilikuwa hayo masuala ya ku match fixing.
Hiyo ilikuwa match fixing, naongelea mambo ya kuwekeza.
Na match fixing na kuwekeza nini kwani? Kuna tofauti kwa sababu gani? Match fixing unasema kuwa hii mechi lazima nitapigwa, si unaona? Na unajua
Huyu
Angalia video ya
unapowekeza.
amenipata.
Brian Bwire. Brian Bwire alifanya nini? Alipeana. Alipeana.
Alituuza.
Alipeana. Hiyo ilikuwa ni ushindi wa moja kwa moja. Lakini akapeana kwa sababu ya kujali senti ama sijui alikuwa anafanya nini.
Usiweke kitu cha senti. Kenya.
Wachezaji wengi tumeona wakifanya haya mambo.
Sasa mechi ya
Tumeangalia wachezaji ni kama Sofapaka. Kuna baadhi ya magolikipa walikuwa wanachunguzwa. Kwa sababu ya match fixing. Wanakubali kupigwa.
Unajua pia
Mtu amewekeza senti, ametupa senti kibao.
Maana naona kwamba muda umefanya kusonga, sijui kama tupatie matokeo ya
ya jana. Jana tu Portuguese ikiongoza na machine Cristiano Ronaldo, rafiki yake Ken Ndiema huwa anasema hiyo ni machine. Lakini jana aliona vimulimuli kidogo.
Dhidi ya Serbia piga magoli 2-1. Ina maana kwamba watakuwa wanaenda katika mechi ya mchujo kuhakikisha kwamba playoff ndipo waweze kufuzu.
Naam, ndio sasa kuza.
Mspanyola aliweza kupiga Mswidi goli 1-0 yake Zlatan Ibrahimovic.
Morata.
Na hapa ni Morata alipiga bao.
Lakini Alvaro
Greece ikapiga Kosovo, ikaambulia sare ya 1-1 na Kosovo. Ina maana kwamba Croatia akamlabua Murashia goli 1-0. Malta akapigwa 6 na Slovakia. Slovenia magoli 2, Cyprus ina maana kwamba goli 1, Armenia goli 1, Mjerumani kapiga mtu 4. Romania inapiga mtu magoli 2 kwake inaitwa Liechtenstein. Alafu North Macedonia magoli 3, Iceland goli 1, Mali na Uganda, Mali akapiga bao 1-0 akafuzu. Vile vile na Zimbabwe na Ethiopia akambulia sare ya goli 1. Ghana na Afrika Kusini vile vile Ghana kalifisha Afrika Kusini bao 1 mtungi.
hapo.
Inaona kwamba Senegal magoli 2, Congo bila. Nakumbuka kwamba hapo katika mechi ya Senegal Sadio Mane ameweza kujeruhiwa na sijui kama atakuwa anarejea kidogo. Hiyo ilipiga pia kwa mwana Liverpool, maana yake weekend ana Arsenal na lazima ajipange kisawa sawa kuona kwamba atakuwa anakabiliana naye vipi.
Ni pigo sana.
DRC Congo aliweza kumkalifisha Benin magoli 2-0. Ina maana kwamba Madagascar goli 1, Tanzania goli 1. Hayo ndio matokeo ya World Qualifiers 2022 ambayo iliweza kupigwa hapo jana. Leo angalau tunikupatia ratiba kabla ya kuweza kutamatisha ratiba ya leo, mechi ambazo zitapigwa leo hii. Ina maana kwamba North Ireland itakuwa inamkaribisha Muitaliano, Switzerland kwake Bulgaria yake Dimitar Berbatov, Austria itapiga dhidi ya Moldova yake Nchini Firati ambaye inaona kwamba Oscar Wesonga anasema kwamba huyo jamaa asiongezewe muda. Israel inapiga naye Faroe Island, Scotland anamwalike Denmark mida ya saa 5 kasorobo. Albania apige na Andorra, Poland amwalike Hungary, San Marino apige dhidi ya Uingereza. Inaona kwamba Niger amwalike Djibouti saa 1, Kenya apige na Rwanda kumaliza mechi, maanake hapa matumaini hayapo. Namibia atakuwa anapiga dhidi ya Togo pale mida ya saa 10. Guinea Bissau amwalike Sudan. Inaona kwamba hizo ni mechi ambazo zimeratibiwa kupiga hivi leo, na mimi sina ziada kwa sekunde 30, maybe jambo lako la mwisho.
Jambo langu la mwisho kwa mashabiki wa Kenya. Vile tumekaziwa hivyo, sisi tutulie, tuombe Mungu, matokeo yote yakitokea.
Lakini tuombee timu yetu, tuiombee ipate ushindi. Tuonyeshe uzalendo, tuonyeshe uzalendo.
Timu uzalendo upo, lakini sasa unajua pia uzalendo, unajua roho yangu pia imekuwa yani iko chini, na hata ninavyotaja kikosi cha Harambee Stars iko chini. Yote yatakayotokea tuyakubali, maana yake soka tuwezi, mimi siwezi kaa kando na soka, na soka ndio mimi.
Kenya.
Oscar Wesonga amesema kwamba soka ndio yeye. Wacha tuseme kwamba timu ya taifa inakwenda kushinda leo magoli 2-1 ama goli 2-0 na kwenda kumpiga Rwanda.
Unaongezea wewe ndio umesema peke yako.
Usijataja mtu. Umemaliza dakika yako 30. Mbona unaharibu dakika yangu? Umemaliza sekunde. Mtazamaji, kufikia hapo basi wacha nihitimishe, niite King Ken Ndiema.
Safi kabisa, vile vile nikiweze kushukuru jopo zima ambalo limeweza kufanikisha mpango huu. Tukutane siku ya kesho, Maola Kiridhia, naitwa Lucky Heriano. Zidi kutazama manake hapa ndipo unapata uhondo.
Mambo imekuwa ngumu sana na tumetesa sana, na hata hatujui hii korona iliingia kwa nini.
Because of you, Lotto Foundation has been changing lives. During the peak of COVID-19, when times were difficult, Lotto was there. When the country was hit hard by severe drought, Lotto stepped in. Whenever schools and hospitals are in need, Lotto has always been ready to offer a helping hand. When Team Kenya was at the Olympics,
This is our sixth year as the main sponsor of the National Cross Country Championship.
Lotto has walked the journey with our athletes. Thank you for supporting Kenyans. Every time you play Lotto, 25% goes into Lotto Foundation.
Foundation, thank you so, so much for remembering us. Guy, we lack words.
Lotto will always be there. When you win, Kenya wins.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina najulikana kama Mr. Iggy Iggy Rufftone, na kama ungependa Mungu Baba iwe Skiza tune yako ni